Lazima ukontroli hivi vitu. Bibi Aisha alimwita Bibi Safia, ya Yahudiya bintu Yahudiyin, wewe mwanamke wa Kiyahudi, mwana wa Wayahudi. Si hivyo pia wanasema wake zetu majumbani, wanasema maneno hayo kwa sababu ya wivu. Lakini wakinyooshwa hawakariri tena. Waumini wanaambiwa kosa lako hili, basi anaachia pale. Kamwambia ya Yahudiya. Bibi Safia analia kweli. Safia babake Myahudi, Huyai ibn Akhtab katika Bani Nadir, analia, naambia Rasulullah, wake zako wananiita Myahudi, maana wananasibisha, maana mimi sio Muislamu, Myahudi. Ya Yahudiya bintu Yahudiyin, mimi ya Rasulullah, wake zako wananiambia hivyo. Analia. Mtume anaambia usilie Safia, kamwambia aliyekuambia hivyo, bal inna Haruna huwa abi wa Musa huwa ammi wa zawji Muhammad ibn Abdullah. Kawaambie na wewe waambie, babangu ni Harun ibn Imran, ami yangu ni Musa ibn Imran, mume wangu ni Muhammad ibn Abdullah. Hakuna mtu la kusema tena wewe. Kawaambie. Anarudi anawaambia, ami yangu ni Musa, babangu ni Harun, vile vile mume wangu Muhammad ibn Abdullah. Maneno hayo anayosema, lakini maneno ya binti Jahsh katika wake wa Mtume ngamia wengi. Mwaka wa mwisho wa hija ya mwisho ya Mtume, ngamia wa Safia alikataa kutembea, pia mgoni kagoma kabisa. Akamwambia Zainab, mpe dada ngamia mmoja. Ya Rasul, ni mwazime Yahudi wako ngamia wangu. Yanatokea, yalikuwa yanatikana, haya yanatokea sababu nini? Ya wivu. Hata hajaoa mtu unasema watumwa wakawe watumwa wenzao, wasiwe mwenza. Tukasema labda kauli ile kaisema kwa sababu ya uke wenza. Unasema wewe Muislamu, kitu kama hicho kwa kweli ni kitu kibaya katika jamii, kupelekea watu kukaa mapande. Bibi Zainab akakataa kutoangamia Mtume akamtia adabu kwa kutomsemesha. Wameenda Makka mpaka wamerudi, na hakupewa siku ya zamu hata moja kwa kauli aliyoisema kwa mke mwenzake, na Mtume akiwapa adabu wasirudie maneno kama hayo kuyasema. Hakuna tafrika baina alibad. Bibi Safia alikuwa mfupi. Bibi Aisha na Bibi Hafsa siku moja wakasema maneno, wasema tunamuona mfupi mfupi kweli kweli. Mtume akasema laqad qulti kalimatan law ulqiyat fil bahri lataghayyara ma'uha, mmesema neno lau lingetupwa baharini lingebadilisha maji ya bahari kwa ubaya wake. Kwamba msiyaseme maneno haya ya kubaguana baguana, mfupi, mrefu, mwekundu, mweusi, mwembamba, mnene. Mwacheni na unene wake, msimseme seme. Mwacheni na ufupi wake na weusi wake na weupe wake. Hivi vitu vyote Mungu ameviumba kuonyesha yeye ufundi wake wa kuumba. Ndo zikaja aya mfano hizo katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu, kuwadharau watu wengine. Qaum ni wanaume, rijal. Wasidharau, wasiwafanyie maskhara, wani wasiwafanyie idhilali ya kuwashusha thamani yao wenzao kwa kujiona wao. Asa an yakunu, huenda wenye kudharauliwa wakawa khairan minhum, wao ni bora kuliko hao wenye kudharau. Sababu Mungu amemuumba mwanadamu kila kitu kimekamilika, na hakuna mwanadamu ambaye amepunguziwa. Kama 100% inapatikana ya vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu yoyote, basi mwanamke anavyo, mwanamume anavyo, Mtumwa anavyo, muungwana anavyo. Na ukitanabahi, ukituliza akili yako, wewe tajiri uliyemdharau yule maskini, kama utatumia akili yako tu kidogo, utakuta katika maumbile ya yule maskini kuna vitu ambavyo wewe unavikosa, wewe tajiri. Kuna mambo ambayo wewe unayakosa, kuna tabia ambazo wewe unazikosa. Kwa wewe unayemdharau yule unayemdharau, kama utafanya observation, kuna vitu ambavyo yani Mungu amejalia kile huku ukupata umepata hiki, hiki ukupata umepata kile, kile ukipata umepata hiki, hiki kinakamilisha hiki, hiki kinakamilisha hiki, hiki na hivi hivi katika kuumba kwake. Huko Europe kuna mambo huko Afrika hakuna, na hapa Afrika kuna vitu kule wanasema sisi tuko peponi, wenyewe hatujui. Huko Arabuni kuna vitu hapa hatuna sisi. Petroli inapita kama bahari, lakini huku Tanzania ukienda kuna mawe karima, nchi tajiri imetajirika. Nenda huko Zambia, Zaire na wapi, kumejaa madini na vitu vya thamani kiasi kwamba wote wote wanahakikisha farriq tasid, farriq tasud, divide and rule, wapiganishe upate kuiba mali zao. Hakusimami, watu wanauana tu, wanafikiria kwamba ni vita, ni vita kwa sababu ya mali zao. Nyinyi mkipigana, wao wanafurahia kuchukua kheri zenu, mali zenu, sababu Mungu amekupeni. Kama nyinyi hamtambui, kuna baadhi ya vitu Mungu anaweka balance katika kila kitu. Wala Mungu hajamdhalilisha huyu kwa sababu amemuumba mweusi na yule amempenda kwa sababu la. Mungu amempa kila mmoja anachostahili kupewa, na kila mmoja akijitizama atakuta yeye ana mambo ambayo mwenzake hakupewa. Sasa hivi ni kawaida. Unaposikia watu Kongo wanauana, wanapigana, kuna vita kila kukicha kwa sababu ya kheri zake. Wanasema hii nchi moja tu ya Kongo ingeweza kulisha Afrika nzima kwa utajiri wake. Leo yenyewe haijiwezi. Haijiwezi. Kwa sababu nini? Watu wanasherehekea kupigana kwenu. Ni sawa sana na nasema ule mwenye kusema akasema masaibu nasi inda qaumin, masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Wewe unapokwenda kwa mchimba makaburi ukamwambia nichimbie kaburi langu, ukalipa 40,000, akawa na hesabu kwa siku, akienda watatu, je, leo yangezidi makaburi mawili tu, ningehesabu 200,000 hapa. Anatamani yaongezeke mangapi? Mawili. Hajui kama kutamani yaongezeke mawili ni kufa babangu mimi au mke wangu inaniuma, au mtoto wako wewe. Lakini yeye anajuaje? Yeye anahesabu hela tu. Leo kazi nzuri kweli kweli. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni harusi, wanasherehekea. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia wasije watu wakaona eti kwa sababu ya elimu niliyempa akawadharau wajinga waliokuwa hawakusoma, au kwa sababu ya mali niliyompa akawadharau maskini kwa sababu hawana, au uzuri wa sura yake niliyompa akawa anawafanyia wengine maskhara, anasema angalia masikio yake, angalia pua yake, angalia mijino yake, angalia midomo yake, angalia miguu yake, angalia alivyokuwa, akaona kana kwamba yeye ndo bora kuliko mwingine. Abadan, abadan. Thabit ibn Qais pamoja na Hisham, Harith ibn Hisham na Abu Sufyan, watu watatu, Thabit ibn Qais, Harith ibn Hisham, Abu Sufyan. Mtume anaingia Makka pale, wao walikuwa wanatizama kwa mbali katika majabali. Thabit akasema radhiyallahu an abi, Mungu ameshampenda baba yangu. Kwa nini? Mata walam yashhad hadha almashhad, babangu amekufa hakuwahi kuona mambo ya aibu kama haya. Yepi? Kwa sababu Mtume alipoingia pale kwenye Alkaaba alimwambia Bilal, Bilal panda juu ya Alkaaba toa adhan. Bilal akasimama akatoa adhan juu ya Alkaaba. Bilal alikuwa mtu mweusi sana, na Jaziratul Arabia walikuwa watu wengine wakifadhilishana kwa makabila na tabaka tabaka zao. Bilal anaadhini, Thabit anasema bora babangu alivyokufa asishuhudie kuona mtumwa yule juu ya nyumba yetu hii Mungu hii Alkaaba anaadhini pale, kwa nini asipande mtu mwingine? Hisham yeye akatamka akasema, ama wajada Muhammadun man yuadhinu siwa hadha alghurab alaswad, Hajapata Muhammad mtu wa kuadhini isipokuwa kunguru mweusi huyu. Ye katamka wazi wazi. Mwingine watatu Abu Sufyan. Abu Sufyan anasema mimi naweza nikasema, lakini naogopa nikisema Mungu atamwambia mtume wake. Ataambiwa sasa hivi nimesema nini? Nyie semeni tu. Alafu wanajua kama haya mambo yao wanayoyasema Muhammad anaambiwa. Kwa nini hamumuamini? Anasema mimi nataka niseme lakini naogopa nikisema tu atapewa habari. Abu Lahab ilikuwaje? Abu Lahab watoto wake wawili Utba na Utaiba walioa watoto wa mtume wawili, Umm Kulsum na Ruqayya. Wote watoto hao wawili wakaolewa na watoto wawili Abu Lahab. Siku miongoni mwa siku mtume alipotangaza dini akamwambia rudini kwa wazazi kwa baba yenu, baba yenu ametangaza dini mpya, hatukutakeni tena na kudhalilisha na kutukana. Mtume akawapokea binti zake, wakapita wakawa wanamtukana mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaapiza akasema, sallatallahu alayka kalban min kilabih, Mungu atakuletea mbwa katika mbwa wake, atakuja kukutafuna wewe. Abu Lahab akasikia habari hii. Siku moja wako katika ardhi fulani wanasafiri, Abu Lahab akawaambia watu, mkifika usiku mahala fulani, mkitandika vitandiko vyenu kwa ajili ya kulala, watoto wangu muwaeke katikati yenu, msije mkawaacha peke yao. Fa ana akhsha da'wata Muhammad, naogopa ile dua ya Muhammad ile isije ikawapata. Ina maana anajua kwamba dua yake itaitikiwa na Allah, kwa hiyo asije mtu akaghafilika na amri hiyo. Watu wakaitikia. Usiku ulipofika wakatandika matandiko yao pembeni, wale vijana wakaekwa katikati. Usiku amekuja mnyama, kama anajua damu zao, akitizama akitizama akitizama, mnyama anaangalia, aona mbona wale wako katikati, ina maana wale ndo waheshimiwa wao na nyama zao ndo zitakuwa tamu kuliko wote. Hawa siwataki, hawa siwataki. Kenda kawachukua wale wale, kamchukua yule yule aliyokuwa ameapizwa na Mtume, kavunja shingo, kaanza kutafuna kidogo kidogo. Watu wanaamka wanafuata, hapa wanaona kidole, pale wanaona kichwa, pale wanaona jino, pale wanaona ameshatafunwa. Dua ya Mtume hiyo. Abu Sufyan anasema akhsha an aqula kalimatan fayukhbira rabbu Muhammadin Muhammada, mimi naogopa sisemi kitu. Lakini walikuwa na dalili hizo zote za kubagua, walikuwa wanazisema, wanasema kunguru mweusi, wakimfananisha Bilal kwa weusi wake kama kunguru. Lakini hao makunguru walimwamini Mtume Muhammad na wakapata cheo. Bilal aliitwa muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, subiri usiwafukuze. Walimwambia kama unataka tusilimu sisi mabwana wakubwa Kikuraishi, wafukuze akina Bilal, kina Ammar, kina Abu Huraira, kina nani Suhaib Ibn Sina, wote hao wafukuze, wafukuze, tutakuja sisi. Vipi tuje tusali pamoja na watumwa? Sala hapa unasali, pembeni yuko mtumwa ambaye wewe anakutumikia, eti mnasali pamoja nyote rakaa 4. Haiwezekani. Wafukuze, wafukuze. Mtume akamwambia subiri, wafukuze. Yuriduna wajhahu, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Hiyo ndo hali ilivyo. Basi msiwe ni wenye kuwanyanyasa na kuwadharau watu kwa sababu ya misingi ya kipato au rangi au elimu au chochote katika neema za Mungu ambazo Mungu amekupeni. Huenda wadharauliwa wakawa bora kuliko wenye kudharau. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wasiwadharau baadhi ya wanawake kuwadharau wengine. Asa an yakunna khairan minhun, huenda wanawake wadharauliwa wao ndo wakawa bora kuliko wale wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane aibu nafsi zenu. Vipi mtu anaitia aibu nafsi yake? Maana unapomtia aibu ndugu yako unajitia aibu wewe, sababu hawa ni ndugu zenu, ni ndugu zako. Kimetumika kilma cha ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Hata katika kuchinjana kwa kisasi Mwenyezi Mungu anasemaje? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Neno ndugu Halikuachwa hata katika kuchukua visasi. Yule atakayesamehewa na ndugu yake, umemuulia mtu wake, alafu bado Mungu anasema ni ndugu yako huyo. Atakaye kusamehe ndugu yako, basi fattibaun bilmaruf wa adaun ilayhi biihsan. Akakusamehe akasema ameridhika na dia au kafara, basi fuatisha kulipa vizuri na wewe kudai kwa ihsani na kwa vizuri, kwa sababu bado mtakuwa ni ndugu. Yanapita tu mambo, mnakwaruzana, lakini udugu uko pale pale. Msitane aibu wenyewe kwa wenyewe, wala tanabazu bil alqab, wala msitane kwa majina ya laqab mbaya mbaya ambazo mnasikia. Nalewa zamani, atubu, mwite bado watu bado wanaelewa kwa sababu walikuwa wanalewa. Watu wanaitwa bila sababu na historia. Msihayo ni ujahilia, ismul majina ya istiqbal ya mtu kuwa katika ila man lam yaula dhalim, nasiacha ndio watakuwa dhalimu wa dhulumu. Na akiza tena Allah, ayuha alladhina amanu mluni jtanibu kathira min adh-dhanni, jiepukeni sana na kudhania mbaya nzuri, mbaya ndio takiwa. Dhunnu bil mu'minina, Mtume anasema wadhanieni waumini khair, usimdhani ubaya. Sayyida Aisha alipotumiwa kwamba amezini na Safwan ibn Mu'attal, ule sema ya Rasulullah, Umar anamwambia ya Rasulullah, nani aliyekuwezesha Aisha? Anasema Allah. Sasa mtu anafikiria kama amekufanyia cheating wewe, amekufanyia udanganyifu, maanake upate mwanamke ambaye hana adabu, hajatulia, inaelekea zikashuka hizo aya. Maneno mazuri, lakini watu walisema maneno na baba wakasema miongoni Hassan bin Thabit na wengine Mistah bin Himna binti Jahsh na wengineo, kawa sari maneno hayo yakaenea kama wimbi bahari. Abu Salama na Ummu Salama wakatoa mfano mzuri. Abu Salama, Abu Ayyub na wake wanaambizana, vipi ingelikuwa wewe unaweza kufanya hivyo mke wangu? Anasema mimi siwezi kufanya. Na wewe mume wangu unaweza ungefanya? Anasema mimi siwezi kufanya hivyo. Basi mke wangu Aisha ni bora kuliko wewe, kama wewe huwezi, yeye ndo. Na wewe mume wangu mtume ni bora kuliko wewe, kama wewe huwezi ndo mara 10 zaidi. Sasa dhana nzuri, wadhanieni watu mazuri, sio kudhani vibaya. Kwa hiyo ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni la tajassasu, wala msifanyeni uchunguzi, yani msifanyiane tajassus. Tajassus ni tatabu'ul aurat, ni kufuatilia fuatilia aibu za watu, ni mambo ya watu. Na jambo hili lizungumza, usiwe na mpaka wa kulizungumza. Katika visiwa vyetu hivi mtu anaacha shughuli zake zote, fuatilia mtu tu anafanya kitu gani. Mimi ninashangaa baadhi ya wanaume anaweza akakuta mwanamume mwenzake, nasikia dadako kaachwa, kuhusu nini? Unataka kuoe wewe? Vitu hivi vinavyozungumzwa vimehusu nini? Dadako kaachwa, imekuwaje wewe unataka kujua? Imehusu nini mambo kama hayo? Mtu anafuatilia mambo ya dada, umekuwa na wewe dada, wacha mambo yao. Wala tajassasu, msifanye ujasusi. Tatabu aurat, kufuatilia fuatilia aibu za watu. Hujashika na aibu zako wewe. Mungu ni sattar. Kuna watu wanafanya maasi, Mungu anawasiri. Na jina la Sattar halina kinyume chake. Wewe ukakuta katika sifa za Mungu majina yake, kuna majina yote ya Mungu mengi ya Linalokabiliana. Naam, jina linalokabiliana. Mfano Rahim, kule shadid, mpole, utakuta kule kuna mkali. Mu'ti, mwenye kutoa, kule almani, kuzuia. Basit, mwenye kukunjua, alkhafid. Rafi, khafid. Yo maneno ya Mwenyezi Mungu ya mukabala. Lakini as-sattar hakuna al-faddah. Mwenyezi Mungu mwenye kusitiri, hakuna na mwenye kufedhehesha. Hakuna. Mungu anakusitiri kwa sababu anastiri waja wake. Sisi Mungu ametustiri kiasi gani? Ingelikuwa kila mtenda dhambi kuna kuwa na alama katika kipaji chake cha uso, ingekuwaje? Ukitenda dhambi tu inakuja alama, bwana huyu mlevi. Au ingelikuwa dhambi tunazozitenda kuna harufu fulani inatoka katika mili yetu. Ukisikia harufu